Nazidi kusonga mbele na sehemu hii ya tano ya simulizi inaitwa Ndani ya 18. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo mambo yalikuwa yanazidi kuwa magumu mno kwa dada yetu Tiga Mumba, kwa sababu kila mahali ambapo alikuwa anajaribu kwenda kueleza tatizo lake akijua kwamba hapo anaweza kupata msaada, anakuta wabaya wake wameshafika kabla yake na wamepakaza uongo wa kwamba yeye ndio alikuwa ni muuaji wa watu kule msituni, lakini pia alikuwa ni mgonjwa wa akili. Mbaya zaidi, mpaka mama yake mzazi alikuwa ameaminishwa uongo huo. Tiga sasa hivi yuko nyumbani hapa kwa mama yake maeneo ya Tabata, Dar es Salaam. Anamsikia alikuwa anazungumza na simu. Anahitaji kujua mama yake alikuwa anazungumza na nani. Bado alikuwa njia panda, hajui kabisa afanye kitu gani Tiga. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi inaitwa Ndani ya 18. Tiga ni kweli kabisa amebananishwa ndani ya box, ndani ya 18. Tuzidi kusonga mbele na sehemu hii ya tano. Nilimkuta mama alikuwa katika chumba cha kulia chakula. Alikuwa amekaa tu kwenye kiti na huku alikuwa amegeuzia mgongo na alikuwa anazungumza na simu na alikuwa anambembeleza mtu kitu fulani huyo ambaye alikuwa anazungumza naye. Nilisimama kando ya mlango wa kuingilia pale ambapo alikuwepo na kisha kujaribu kusikiliza maongezi yale ya mama, na huku moyo wangu kusema kweli kabisa ulikuwa unakwenda mbio. Inataka nijue ni wapi au matibabu yanapoweza kufanyika na mimi nataka niwepo. Nilimsikia mama alikuwa anazungumza vile. Kusema kweli kabisa hata usingizi niliokuwa nao ulikata pale pale. Nikazidi kusikiliza zaidi. Yeye yuko hapa ndio, lakini na mimi lazima niwepo. Moyo ukanilipuka zaidi na kuongeza mapigo yake. Ni wazi kabisa kwamba mama alikuwa anazungumza na Dr. Martin Lundi. Kusema kweli kabisa nilichanganyikiwa. Haraka haraka nikarejea kule sebuleni na kulinyakua lile begi langu dogo. Nilitembea haraka haraka kuelekea mlango wa nyuma wa nyumba ile, na nilipopita tena kwenye ule mlango wa kuingilia chumba cha kulia chakula, mama alikuwa ameshamaliza kuzungumza na simu. Unakwenda wapi tena mwanangu Tiga? Usingizi umeshaisha mara hii tena mwanangu? Alikuwa ananiuliza pale swali mama, na huku alikuwa ananisogelea. Moyo wangu uliniuma kuliko kawaida. Sikuweza kabisa hata kumtazama mamangu. Nakwenda tu kulala chumbani mama. Nilikuwa namjibu vile mama bila hata kumtazama usoni na bila kupunguza mwendo ambao nilikuwa natembea. Mwisho wa korido kabla ya kufika mlango wa nyuma ya nyumba ile, kulikuwa kuna chumba cha wageni. Nilipokifikia nilisimama nje ya mlango wa chumba kile na kisha kumgeukia mama yangu. Alikuwa amesimama tu bado anaendelea kunitazama. Nilikuwa naomba uniamshe itakapofika saa 7 mama. Nilimwambia vile mama kwa sauti ya chini na huku nilikuwa nafungua mlango wa kile chumba. Sawa mama, nitakuamsha. Akanijibu vile mama na kisha akanisogelea kwa hatua za haraka na mimi nikamsubiria na huku nilikuwa natazama sakafuni. Akanikumbatia kidogo na kisha kunibusu kwenye paji la uso. Lala unono mwanangu. Na kuahidi wazi kabisa kwamba yote yatakuisha tu. Muamini mama yako mzazi, sawa? Alikuwa anazungumza vile mama kwa sauti ya uchungu kweli kweli. Kusema kweli kabisa hata sikujua nimjibu kitu gani. Lakini machozi yalikuwa yanatiririka katika mboni za macho yangu na mimi nikageuza uso wangu ili kusudi asione jinsi vile ambavyo nilikuwa naumia. Niliingia ndani ya kile chumba na kusimama nyuma ya mlango kwa ndani. Nilikuwa nasikilizia mienendo ya kule nje huku moyo ulikuwa unanipiga kweli kweli. Hakuna chochote ambacho kilitokea, na kisha nikasikia maji yalikuwa yanamwagika jikoni na vyombo vilikuwa vinagongana. Nilihisi kabisa kwamba mama sasa alikuwa anaosha vyombo huko jikoni. Sasa kuna muda wa kupoteza. Nilijiwazia vile tu mwenyewe. Nilitoka nje ya chumba kile taratibu na kisha kufungua mlango wa kutokea nyuma ya nyumba ile taratibu mno. Nilitoka nyuma ya nyumba ile na kuruka michongoma iliyofanya kama uzio wa kuizunguka nyumba yetu na kisha kutokea upande wa pili.
Huku nikiwa natiririkwa na machozi, nilikuwa nazidi kutembea kwa mwendo wa kasi kweli kweli kuelekea kule ambako hata sikuwa najua kabisa ilikuwa ni wapi. Nilikimbilia kwa mpenzi wangu Kevin, nikakutana na usaliti ambao sikuwa nimeutegemea kabisa, na roho ikaniuma kweli kweli. Lakini sasa hili la kukuta usaliti kama ule kwa mamangu mzazi liliniuma mara mbili zaidi. Sasa nilikuwa najiuliza nitakimbilia wapi? Na ni kwa nini hawa kina Dr. Martin Lundi walikuwa na uwezo wa kuwarubuni watu wangu wa karibu, mpaka watu wangu wa karibu wanafika hatua ya kunigeuka namna kama hii? Ama inawezekana kweli kabisa nikawa na huo ugonjwa ambao wanasemekana kwamba niko nao, na mambo yote ambayo mimi naamini kwamba nimeyaona ni fikra zangu tu zenye maradhi, na kwamba ni kweli kabisa mimi ndio nimefanya mauaji. Nilikuwa najiuliza pale maswali, msikilizaji, bila kuwa na majibu. Lakini sasa nilipopapasa begi langu na kuigusa ile kamera ya marehemu Gilbert, nilipata uhakika wote kwamba niliokuwa nimeyaona kule msituni yalikuwa ni ukweli tupu, na sio kwamba zilikuwa ni fikra, kwamba eti mimi ndio nilikuwa na matatizo na wale akina Martin Lundi ndio walikuwa ni wa kweli. Niliona kwamba sio kweli, mimi ndio nilikuwa sahihi. Sasa hiki ambacho kinaendelea katika maisha yangu ni kitu gani? Yaani hata mamangu mzazi alikuwa ameaminishwa kwamba mimi nilikuwa ni muuaji kweli. Oh Mungu wangu. Ama kwa hakika nilikuwa peke yangu nisiyekuwa na kimbilio. Nilikuwa nimenasa ndani ya 18. Kazi ilikuwa ni kutoka humo ndani ya 18. Nilikuwa nimenasa ili iweje sasa? Nilikuwa najua kwamba mama alikuwa amefanya vile, na huku alikuwa na imani kwamba alikuwa ananisaidia, ndio kwamba anafanya kila kitu kwa faida yangu. Lakini sivyo hivyo mama. Dr. Martin Lundi alikuwa ni mwongo, alafu alikuwa ni mtu muuaji sana yule. Nitaweza vipi kulizungumza hivyo mpaka watu waniamini kweli? Kwa sababu kila mtu ambaye nilikuwa nakwenda kumweleza hilo alikuwa ananiona mimi ni mtu wa ajabu. Alikuwa anaishia kunisikitikia tu na kuzidi kuamini kwamba kweli mimi nilikuwa na ugonjwa wa akili. Nilikuwa nawaza mambo hayo na mengine mengi tu, na huku nilikuwa napotelea mitaa ya nyuma kutokea pale ambapo ilikuwepo nyumba yetu. Sikuwa na uelekeo maalum, msikilizaji. Na kwa wakati ule hata sikujali. Jambo pekee yake ambalo nilikuwa nalijali mimi kwa muda ule ilikuwa ni kujiweka mbali kabisa na mikono ya yule mtu mbaya ambaye alikuwa anajiita Martin Lundi pamoja na kundi lake. Bila kujua nikajikuta nilikuwa nimezunguka na kisha kufuata mtaa uliotokezea mwanzoni mwa ulipo mtaa iliyopo nyumba yetu. Nikiwa nimesimama mwanzoni mwa mtaa ule, niligeuka na kisha kutazama upande ambao ilikuwepo nyumba yetu, ambapo ni katikati kabisa ya mtaa ule. Nilishuhudia kwa kioro magari matatu yalikuwa yanasimama kwa kasi na vishindo nje ya nyumba yetu, na watu walikuwa wanateremka na kukimbilia nyumbani kwetu, na huku wengine walikuwa wanazingira nyumba ile kwa nje. Nadhani nilimuona Dr. Lundi miongoni mwao, lakini kwa umbali ule sikuweza kabisa kuwa na uhakika kwamba alikuwa ni yeye. Niliongeza hatua za kupotea katika eneo lile, na huku nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu amsaidie mama yangu. Kusema kweli kabisa, siwezi kuelezea jinsi nilivyoumizwa na kitendo cha mama yangu kuamua kumwamini yule shetani ambaye alikuwa anajiita Martin Lundi na kupuuza kabisa kile ambacho nilikuwa namwambia. Na kusema kweli kabisa, hakuna maneno ambayo naweza kuyatumia hata yakatosha kuonyesha kiasi gani jambo lile lilikuwa limeniumiza, kwa sababu nilikuwa nimeumia kupita kiasi. Ni kweli kabisa pale ambapo nilipogundua kuwa Kevin alikuwa ananisaliti kwa yule shetani Martin Lundi, hata nilipompatia maelezo yangu hakutaka kabisa kuamini. Niliumia sana, hata nikahisi kama vile kuna ndoano ilikuwa nauvuta moyo wangu ndani kwa ndani. Lakini kuumia ambako nilikuwa nimeumia kutokana na hali ambayo ilikuwa imetokea pale kwa mama yangu kulikuwa ni zaidi ya hata hivyo ambavyo nilikuwa nimeumia mwanzo. Lakini sasa sikuwa na lolote ambalo naweza kufanya. Lililokuwa limetokea lilikuwa limetokea, na aliyekuwa amelifanya alikuwa ni mama yangu mzazi. Angalau sasa kule kwa Kevin niliweza kuamua kuvunja uchumba na kuachana naye. Lakini sasa huyu alikuwa ni mama yangu mzazi. Mama yangu aliyenizaa kwa uchungu mwingi na kunilia kwa maadili mapana kabisa mpaka natimiza umri huu. Sasa inakuwa vipi mtu kama Dr. Lundi akaja kumrubuni na kumragai na kumshawishi kabisa hata akaweza kumwamini kwa 100% na akashindwa kabisa kuamini kile ambacho mtoto wake mwenyewe ambaye alipata uchungu wa kunizaa nilichokuwa namwambia.
Kusema kweli kabisa nilishindwa kabisa kuelewa, na nilikuwa nazidi kuchanganyikiwa zaidi ilipobainika kwamba hata ningefanya kitu gani nisingeweza kabisa kumfuta asiwe mamangu kama jinsi ambavyo niliweza kumfuta Kevin kutoka katika maisha yangu asiwe mchumba wangu tena. Na sikujua kabisa hata alikuwa na hali gani huko ambako alikuwepo. Kwa sasa nilikuwa nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu amnusuru tu mamangu mzazi kwa ghadhabu za Dr. Lundi mara baada ya kufika pale nyumbani na kukuta kwamba nilikuwa nimewatoroka kwa mara nyingine tena. Na wakati yeye aliwapigia simu na kuhakikisha kabisa kwamba mimi nilikuwepo pale nyumbani. Mara baada ya kuwashuhudia kwa mbali akina Martin Lundi wakizingira nyumba yetu, nilielekea moja kwa moja kituo cha basi na kupanda basi ambalo nililikuta pale likipakia abiria kituoni bila kujali wapi ambako lilikuwa linaelekea. Lengo lilikuwa ni kupotea kabisa katika maeneo yale na njia nzima ambayo basi lile lilikuwa linafanya safari yake, ambayo baadaye nilikuja kuelewa kwamba lilikuwa linaelekea posta. Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimepigwa na bumbuazi tu. Uoga ulinitawala kupita kiasi, kwa sababu sasa ilikuwa imenifunukia waziwazi kichwani mwangu kwamba katika janga hili nilikuwa peke yangu, hakuna mtu mwingine yote ambaye alikuwa nyuma yangu. Nilikuwa akili yangu nikiwa najaribu kutafuta ni hatua gani nifuate, lakini sasa nilikuwa naambulia ukungu tu. Nilifikiria kumfuata dadangu Kuku kazini kwake kule Temeke hospitali ambako alikuwa anafanyia kazi, lakini sasa nikalifuta wazo hilo haraka kichwani mwangu, kwa sababu nilijua wazi kabisa kwamba kama mama mzazi ameshindwa kunisaidia, dada yeye hawezi kabisa kunisaidia lolote katika mazingira yale. Nilijua kabisa kwamba kama mama alikuwa ameamua kuchukua msimamo ambao alikuwa ameuchukua katika swala langu, hakuna shaka kabisa kwamba na yeye dada atakuwa na mtazamo ule ule. Nilidhani kwamba dada yangu Koko angeweza kusaidia kwa kumbana Dr. Lundi kwa maswali ya kitaalamu juu ya ule ugonjwa ambao alikuwa amenipakazia na hatimaye kubainisha uongo wake. Lakini sasa kama angefanya kama hivyo, hata mama angekuwa na mtazamo tofauti. Lakini pia nilikumbuka kwamba dada yangu Koko alikuwa ni nesi wa kawaida tu. Yamkini alikuwa hana uwezo wa utaalamu wa kuelewa ugonjwa ule kama jinsi ambavyo alikuwa anauelewa Dr. Martin Lundi muongo. Sasa nitafanya kitu gani? Ndilo swali ambalo lilikuwa limebaki mezani kwangu kwa sasa. Niliamua kwenda ofisini kwangu katika jumba la makumbusho ya taifa ya kale. Huenda huko nikapata baadhi ya majibu ya maswali yangu, kwa sababu ni huko ndiko ambako ilikuwa inasemekana kwamba ile barua ya uongo iliyopelekwa kule Manyoni kwa mkuu wa wilaya ndiko ilikuwa imetokea na kutiwa saini huko. Sasa niliona kwamba kama nilikuwa nashutumiwa na mambo yasiyokuwa ya msingi, basi ni wajibu juu yangu kutafuta kiini cha shutuma hizo. Shutuma za kwamba nilikuwa ni mgonjwa wa akili zilikuwa ni nzito na ni mbaya sana. Nilikuwa najua kabisa kwamba ile barua ilikuwa imegushiwa na hata kule ofisini haijulikani kabisa kwamba kulikuwa kuna barua kama ile. Lakini sikuwa na namna yote ya kujithibitishia hilo isipokuwa kwenda ofisini. Aidha, nilikuwa najua kabisa kwamba kwa vyote vile iliniwajibikia kuripoti pale ofisini mara baada ya kutoka kwenye ile safari ambayo ilikuwa imezaa balani iliyokuwa nimetumwa na ofisi. Sikujua kabisa ningekutana na kitu gani huko ofisini ambako nilikuwa nimeazimia kwenda. Lakini sikuona njia nyingine ya kuanza kutafuta ukweli wa mambo yale ya uongo ambayo nilikuwa nimepakaziwa zaidi ya njia hiyo ya kuelekea huko ofisini. Mara baada ya kufika pale, niliingia ndani ya jengo la ofisi yetu na kuelekea moja kwa moja ofisini kwa afisa utumishi ambaye ndiye mwangalizi wa masuala yote ya wafanyakazi pamoja na ajira zao. Lakini kabla sijaifikia ofisi yake, niliwahiwa kwenye korido na baadhi ya wafanyakazi wenzangu ambao hawa walinizingira kwa maswali kemkem kuhusu matukio ya huko msituni. Wapo walionipatia pole, wapo walioniuliza ilikuwa vipi mpaka wenzangu wakaangamia kule porini, lakini pia wapo wengine walikuwa wananiambia kwamba kwa kujipeleka pale ofisini nilikuwa nimejitia kwenye mtego na kunishauri niondoke pale haraka, huku wengine walikuwa wanaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa wananiogopa. Sikuweza kujibu swali hata moja ambalo nilikuwa naulizwa, kwa sababu yalikuwa ni maswali ambayo yalikuwa yanakuja bila kuwa na mpangilio maalum. Na mimi nilianza kuingiwa na uoga na kujuta ni kwa nini niliamua kwenda pale ofisini. Niligundua kwamba habari zangu zilikuwa zimefika pale ofisini tayari, na kwamba kwa ujumla wake ilikuwa inaeleweka kwamba Tiga Mumba sio mtu salama tena kuwa karibu naye. Hilo nilikuwa nimelibaini kutokana na hali ambayo ilikuwa imejitokeza pindi ambapo nilikuwa nimeingia pale ofisini, kwa sababu wenzangu walikuwa wananiuliza maswali yale pamoja na kunipatia pole, Na huku alikuwa anatazama kwa wasiwasi kana kwamba walikuwa wanamtazama mtu ambaye alikuwa ni hatari sana. Na muda wote walikuwa kikundi kikundi. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa tayari kukaa na mimi peke yake. Nikiwa nimezingirwa na wale wafanyakazi wenzangu pale kwenye korido, nilimuona mkurugenzi wa idara ya makumbusho akiwa anatoka ofisini kwake. Nilimuona mkurugenzi wa idara ya makumbusho alikuwa anatoka ofisini kwake, ofisi ambayo ilikuwa kwenye ghorofa ya kwanza. Alichungulia pale chini ambapo nilikuwa nimezungukwa na wafanyakazi wenzangu. Tulitazamana kwa muda na kisha akarejea ofisini kwake na kufunga mlango. Nikiwa nimezingirwa na wale wafanyakazi wenzangu pale kwenye korido, hatimaye sasa nilifanikiwa kuchomoka kutoka pale kwenye ile kundi la wafanyakazi wenzangu na kisha kuingia ofisini kwa afisa utumishi. Oh, Tiga, karibu sana mrembo. Karibu sana. Afisa wetu utumishi ambaye jina lake ni Suleimani Kondo alikuwa ananikaribisha vile, na huku alikuwa anaweka chini simu yake ambayo alikuwa anazungumza nayo muda mfupi kabla mimi sijaingia pale. Naye alikuwa ananyanyua mwili wake mkubwa na mzito na kusimama kwa heshima yangu. Hili lilikuwa ni jambo ambalo halijawahi kabisa kutokea. Hata siku moja Suleimani Kondo alikuwa hajawahi kabisa kunikaribisha kwa kusimama kama vile. Leo ilikuwa ni vipi ananikaribisha kwa kusimama kama vile, kuonyesha kwamba alikuwa na heshima ya juu kwangu. Nilitembeza macho haraka haraka mle ndani na kisha kugundua kwamba ile simu ambayo alikuwa anazungumza nayo ilikuwa ni ile ambayo nilikuwa naijua kwamba huwa ina mawasiliano ya moja kwa moja na ofisi ya mkurugenzi. Nimekuja kwa ajili ya kuripoti Suleimani, lakini pia kuleta taarifa za maafa yaliyotokea huko Manyoni. Nilikuwa nazungumza vile. Okay, karibu sana Tiga, lakini pia pole sana. Tumeingiwa na msiba mkubwa sana kusema kweli. Wenzetu wametutoka. Ni kitu gani kilitokea huko msituni Tiga? Suleimani alizungumza pale kisha kumalizia kwa swali, na alikuwa anazungumza kwa huzuni kweli kweli, na huku alikuwa anatazama usoni. Akanitupia swali hilo akiwa anataka nimueleze ni kitu gani ambacho kilitokea kule msituni. Sikufanya haraka haraka kumjibu swali hilo, bali akilini mwangu nilikuwa najaribu kuisoma hali ya mle ndani, kama ilikuwa na maslahi na mimi ama bado nilikuwa nakabiliwa na vikwazo kutoka kwa watu wangu wa karibu. Niliketi kwenye kiti mbele ya meza yake, na kwa mara nyingine tena Suleimani Kondo akanitaka kujua ni kitu gani ambacho kilijiri huko Manyoni. Lakini kabla hata sijaanza kumweleza kile ambacho kilijiri huko Manyoni, nikamuuliza swali langu la msingi. Suleimani, samahani, hivi kuna barua yoyote ilitoka hapa ofisini kwenda kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni wakati tukiwa kule sisi? Nilikuwa namuuliza vile swali Suleimani. Suleimani alionekana kutoelewa maana ya swali langu, lakini niliona kwamba hakuwa anaelewa lolote juu ya kuwepo kwa barua hiyo. Siku na barua ilitoka hapa ambayo mlipewa kwa ajili ya kuiwasilisha kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni mara baada ya kufika huko Tigama. Alikuwa anajibu vile kwa swali pia Suleimani. Nilimjibu kwamba ni kweli kabisa tulipewa barua, lakini nilikuwa nauliza kama kuna barua nyingine ilitumwa kwa fax kutoka pale ofisini kwenda kule kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni mara baada ya sisi kufika kule. Hapana, hakuna barua yoyote. Ni wapi umepata mawazo hayo? Na ni nani aliandika hiyo barua Tiga? Alikuwa anajibu vile Suleimani na kisha kuniuliza swali. Alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa na uhakika kabisa na kile ambacho alikuwa anajibu. Nimeiona hiyo barua kule kwa mkuu wa wilaya na imesainiwa na mkurugenzi mwenyewe kabisa, na nimeiona saini yake kabisa. Nilikuwa namjibu vile kwa uhakika. Hakuna kabisa barua kama hiyo Tiga. Haiwezekani kabisa. Kwanza, barua zote za mkurugenzi wa makumbusho hapa wanazitayarisha mimi. Sekretari wake anazitaipu kwa kompyuta na yeye anakwenda kusaini tu basi. Huo ndio utaratibu wa siku zote na wewe unajua hilo. Na hakuna barua yoyote iliyotoka hapa kwenda Manyoni mara baada ya nyie kuondoka, zaidi ya ile barua ambayo mlipewa ili kusudi mkapeleke kama utambulisho. Alikuwa anajibu vile Suleimani, na mimi nilimuelewa vizuri kabisa, kwa sababu huo hata mimi nilikuwa najua kabisa kwamba ndio ulikuwa ni utaratibu wetu pale ofisini. Kwa sasa ile barua ambayo akina Martin Lundi walikuwa nayo kule Manyoni ilikuwa imegushiwa. Hebu nieleze kwanza Tiga, kitu gani hasa kilichotokea huko Manyoni? Kwa sababu hapo wamekuja wanausalama wakikusaka kuhusiana na mauaji ya wenzetu kule msituni.
Lakini pia wamesema una tuhuma nyingine nyingi tu za ajabu sana kwamba ulifanya fujo katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Manyoni. In fact wamesema wazi kabisa kwamba wewe ni fugitive from justice. Sasa hali hiyo kusema kweli kabisa ni mbaya sana Tiga, na inatuweka sisi kama waajiri wako katika wakati mgumu sana. Alikuwa anazungumza pale Suleimani Kondo. Nilimtazama Suleimani kwa muda nisijue kabisa nimueleze kitu gani apate kunielewa, kwa sababu kile ambacho alikuwa amezungumza kilikuwa kinanitisha sana, ingawa taarifa yake haikuwa ngeni kabisa katika akili yangu. Fugitive from justice, nilitafakari sana neno hilo na mwili ukanisisimka kusema kweli. Ilikuwa inamaanisha kwamba ni mtu ninayekimbia kutoka kwenye mkono wa sheria. Nilikuwa naona ni bora nikitoa maelezo ya safari yetu na mambo yaliyotokea kwa mkurugenzi mwenyewe. Lakini pia Suleimani nafikiri kwamba hata waita itahitajika uwepo wakati natoa maelezo hayo. Nilizungumza pale kumwelekezea Suleimani na huku nilikuwa nanyanyuka pale kwenye kiti. Suleimani alionekana kusita kidogo na kisha akaafikiana na mimi, lakini ilikuwa ni kwa mashaka. Sikuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa amesita kama hivyo, lakini niliona kwamba sikuwa nahitajika kabisa kutumia muda mwingi sana pale ofisini. Mara baada ya kutoa maelezo yangu, niliazimia kuchukua likizo ili kusudi nipate muda wa kuzidi kutafuta namna ya kukabiliana na mtihani ule ambao ulikuwa unanikabili na kujaribu kutafuta ukweli wa matukio ya ajabu yale ambayo yalikuwa yananitokea. Ni kweli kabisa tulitoka kwenye ofisi yake huyo Bwana Sulemani Kondo na kisha tuliingia kwenye ofisi ya mkurugenzi. Na ile tunaingia tu kwenye ofisi ya mkurugenzi, nilihisi kwamba nilikuwa nimeingia kwenye matatizo zaidi, kwa sababu moja kwa moja niliona kwamba yule mzee wa makamu ambaye tulikuwa tumezoea kumuita mkuu, tukimaanisha kwamba mkuu wa idara, alikuwa ameshadhamiria kabisa kunituhumu. Bila shaka alikuwa na taarifa za mambo yote ambayo nilikuwa nimefanya kule Manyoni na zile taarifa potofu ambazo zilikuwa zimetoka kwenye gazeti siku chache zilizopita pia zilikuwa zimemfikia. Mara baada ya kumsalimia akaniuliza iwapo ndio siku ile nilikuwa nimeingia kutokea Manyoni. Nikamjibu kwamba nilikuwa nimeingia jijini Dar es Salaam jioni ya siku moja iliyopita. Yule mzee ambaye huwa tunamuogopa sana kutokana na mtindo wake wa uongozi ambao ni wa ukatili na amri, alimuita katibu muhtasi wake maarufu kama sekretari na kisha kuniambia naitwa maelezo ya safari yangu yote na mambo yote yaliyotokea huko Manyoni. Ni kweli kabisa yule sekretari akaanza kuninukuu maelezo yangu yote kwenye kompyuta. Nilieleza mkasa wote wa safari yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho na mambo yote yaliyotokea kule Manyoni tangu pale ambapo niliposhuhudia ile helikopta ikitua kule msituni, jinsi akina Ibrahim Geresha walivyoweka chini ya ulinzi na wale watu wabaya ambao mmoja wao hivi sasa nilikuwa namjua kwa jina la Dr. Martin Lundi. Wote walikuwa kimya tu kabisa wakinisikiliza mimi na maelezo yangu. Na mimi nilikuwa makini kweli kweli kutoeleza mambo yale mengine ambayo nilizungumza na yule mtu ambaye sikuwa namjua kabisa jina lake kule msituni wakati wale wauaji walipoondoka pamoja na wenzangu. Nikazidi kuwaeleza jinsi nilivyorejea kule kambini kwetu na kuwakuta wenzangu wote walikuwa wameuawa na kudonolewa na ile mindege mikubwa. Hapa nilishindwa kabisa kujizuia. Machozi yalianza kunitoka upya kabisa, na mara kadhaa nikalazimika kushindwa kabisa kuendelea kuzungumza maelezo yangu huku nikiwa nalemewa na kwikwi. Na niliona hata ule sekretari wa kamishna naye pia alikuwa anatiririkwa na machozi kufuatia maelezo yangu. Nilielezea jinsi ambavyo nilikuwa nimelikuta begi langu nje ya hema na jinsi vile ambavyo niliweza kufika mpaka ofisini kwa mkuu wa wilaya na mambo yaliyokuwa yametokea kule. Hapo sasa niliona kwamba mkurugenzi alikuwa anazidisha umakini. Nikaelezea juu ya ile barua iliyokuwa imetumwa kwa fax kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni, ikisemekana kwamba ilikuwa imetoka hapa ofisini kwa mkurugenzi. Hakuna kabisa barua ya aina kama hiyo binti, na huo tunaweza kusema ni uzushi sasa. Hapo sasa mkurugenzi aliingilia kati kwa ukali. Nilimtazama na nikashindwa kabisa kuelewa. Uzushi kivipi tena mkuu? Kwamba hiyo barua haikuwepo ama unadhani kwamba mimi nazusha tu juu ya kuwepo kwa hiyo barua? Nilikuwa namuuliza pale maswali kwa mashaka. Ni uzushi kwamba hakukuwa kabisa na barua ya aina kama hiyo iliyotoka hapa ofisini kwetu kwenda kwa huyo mkuu wa wilaya. Labda wewe unataka kutuchanganya tu na kuleta hadithi za barua za ajabu ajabu hapa. Lakini mkuu, ni wewe ndiye ambaye ulisaini ile barua, na sehemu ya maelezo yangu yaliyotolewa kwenye ile barua yalikuwa ni yale ambayo yanaweza kupatikana kwenye faili langu la ajira hapo ofisini.
Nilikuwa namjibu vile kwa jaziba kweli kweli mkurugenzi, na kisha nikaendelea kueleza jinsi vile ambavyo nilivyoikana ile barua mbele ya mkuu wa wilaya kwamba ilikuwa ni barua ya kugushi, lakini hakuna hata mmoja ambaye alinielewa. Hakukuwa kabisa na barua kama hiyo iliyotoka hapa ofisini kwetu. Mkurugenzi alikuwa anazidi kusisitiza vile, kisha aliendelea. Unaweza kutuonyesha hiyo barua? Alikuwa anauliza vile swali. Nikamjibu kwamba barua hiyo nilikuwa nimeiacha pale pale kwa mkuu wa wilaya, na nikamwambia kwamba naamini bado itakuwepo pale kwa mkuu wa wilaya ya Manyoni kama tu ataamua kuifuatilia, kwa sababu kule walikuwa wameamini kabisa kwamba ilikuwa imetokea pale ofisini. Mkurugenzi akanitazama kwa muda, na huku nilikuwa naona wazi kabisa kwamba alikuwa haniamini. Na kisha bila kuzungumza jambo lolote, aliashiria kwamba niendelee na maelezo yangu. Nilieleza kisa chote mpaka kufikia pale ambapo nilipoingia ofisini asubuhi ile. Mara baada ya hapo sasa ofisi yote ilibaki kimya. Mkurugenzi alinitazama kwa muda mrefu, wakati yule binti ambaye alikuwa na type maelezo yangu pale alikuwa anatoa nakala ya yale maelezo na kisha kumkabidhi mkurugenzi. Aliyatazama kwa muda na kisha kunipatia, akaniambia niyapitie iwapo yalikuwa ni sawa na vile ambavyo nilikuwa nimeeleza mimi. Ni kweli kabisa niliyasoma maelezo yote yaliyotoka kurasa 7 na nikatoa marekebisho kidogo machache ambayo yule dada aliyarekebisha vizuri kwenye kompyuta yake, na kisha alitoa nakala nyingine ambayo ilikuwa sawa. Kwa makusudi kabisa nilikuwa nimeacha kueleza juu ya kuwepo kwa mkanda wa video ambao walikuwa na ushahidi wa mauaji yote yaliyotokea kule msituni. Hilo sikueleza. Niliweka saini yangu chini ya maelezo yake, na kisha Sulemani Kondo naye alisaini kama shahidi aliyekuwepo wakati nikitoa maelezo yale, na mkurugenzi mwenyewe pia aliweka saini yake. Yule dada sekretari akaambiwa arejee ofisini kwake na kuendelea tu na kazi zake nyingine. Kilichofuata baada ya hapo ilikuwa na mahojiano marefu baina yangu na mkurugenzi, ambayo kwa ufupi alikuwa anahitajika kuelewa mtazamo wangu juu ya swala lile. Ni kwa nini yale mauaji yatokee? Ni kwa nini wale wauaji wagushi ile barua iliyokuwa inanitangazia mimi ule ugonjwa wa akili wakati sikuwa nao? Na ni kwa nini pia mkuu wa wilaya ya Manyoni alikuwa anaonekana kuamini zaidi wale wa madaktari badala yangu mimi? Ni maswali ambayo walikuwa wananiuliza, lakini mimi sikuwa na majibu ya kutosheleza juu ya mengi ya maswali hayo, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa natafuta majibu kama hayo pia. Lakini jibu kubwa ambalo niliwapatia lilikuwa juu ya sababu ambazo nilikuwa nadhani kwamba ziliwafanya wanipakazia ule ugonjwa wa uongo, kwamba walifanya kusudi kabisa kunipakazia ugonjwa ule ili kusudi taarifa zote ambazo nitakuwa natoa dhidi yao na mambo ambayo nilikuwa nimeyaona wakiyafanya kule msituni, basi kila mtu azione kwamba zilikuwa ni taarifa za uongo na wao ndio waonekane kwamba walikuwa wametoa taarifa za kweli. Swali kubwa kabisa ambalo aliniuliza mkuu wangu wa kazi ni kwa nini muda wote tangu mambo yale yalipojitokeza sikuenda kuripoti polisi. Hili kwake lilikuwa ni jambo la muhimu sana, na alikuwa ameshindwa kabisa kuelewa kwamba kama sikuwa na matatizo ni kwa nini nilishindwa kwenda polisi. Mkuu, kusema kweli kabisa, wale watu walikuwa wameonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa na namna ya kuingiliana na vyombo vya dola kwa maslahi yao binafsi. Kwa hivyo nilishindwa kabisa kwenda polisi kienyeji tu bila kuwa na uhakika wa hali ambayo nitaikuta huko polisi, kwa sababu ningeweza kujipeleka na kisha kukamatwa huko. Nilikuwa najaribu kuelewesha, lakini niliona kwamba swala hilo lilikuwa ni gumu sana kueleweka. Sikuweza kueleza kwamba nilishindwa kwenda polisi kwa sababu nilikuwa na hofu ya usalama wa ule mkanda wa video uliokuwa na ushahidi, kwa sababu huenda ungeangukia mikononi mwa askari wenye uhusiano na wale wauaji. Na kwa usalama wangu sikuweza kabisa kuwaeleza juu ya uwepo wa huo mkanda wa video tangu mwanzo. Sasa wangeelewa vipi kama ningewaeleza sasa? Kusema kweli kabisa, msikilizaji, hali ilikuwa ni ngumu. Tiga, samahani sana binti, lakini lazima nikueleze ukweli kabisa kwamba hii taarifa yako ni ngumu sana kuiamini. Mimi binafsi hapa naona kama unanisimulia simulizi za kubuni tu. Mkurugenzi alizungumza vile, na nikaona kabisa kwamba hata afisa utumishi wetu Sulemani Kondo naye pia alikuwa anatikisa kichwa kuafikiana na mkurugenzi. Kwa sasa mimi nitafanya kitu gani wakuu wangu hapa? Kwa sababu mimi nimekuja kwenu kwa ajili ya kupata msaada.
Nilizungumza pale na huku nilikuwa nawatazama kwa zamu, lakini badala ya kunijibu, mkurugenzi aliinuka na kisha kuingia chooni. Kilikuwa ni choo ambacho kilikuwa kimejengwa humo humo ndani ya ofisi yake. Ilikuwa ni kama ofisi yenye master hivi. Tulibaki pamoja na Sulemani Kondo mle ofisini, na mimi nikajaribu sasa kumdadisi juu ya hatua ambayo ilikuwa inapaswa kufuatwa. Lakini Sulemani alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mashaka sana na kuzungumza lolote na mimi tukiwa peke yetu. Nikaanza kujiuliza ni kwa nini hali hii inatokea, lakini mara nikapata jibu na moyo ukafa ganzi pale pale. Mkurugenzi alitoka kule chooni na kisha kuingia tena pale ofisini, na huku alikuwa amefuatana na afisa wa jeshi la polisi. Ni wajibu wangu kukukabidhi kwenye mikono ya sheria, Tiga. Sehemu pekee ambayo nafikiri kwamba swala lako linaweza kushughulikiwa ipasavyo ni katika jeshi la polisi. Mkurugenzi alikuwa anazungumza pale tu na huku alikuwa anamtanguliza huyu afisa wa polisi. Mate alikauka kabisa mdomoni mwangu kusema kweli. Nilikuwa nimepigwa na butwa. Nilimtazama kwa mshangao huyu afisa wa jeshi la polisi na kisha nikamtazama na huyu mkurugenzi katika ofisi yetu. Nilimgeukia pia na Suleiman Kondo ambaye yeye alinitazama kidogo tu na kisha kuinamisha kichwa chake chini. Nikamgeukia tena huyu afisa wa jeshi la polisi. Mkurugenzi. Nilikuwa nataka nianze kuzungumza kwa sauti ya kukwaruza na huku moyo wangu ulikuwa unanipiga vibaya mno, na huku nilikuwa nasimama kutokea kwenye kiti changu ambacho nilikuwa nimekalia. Haraka sana yule afisa wa jeshi la polisi alipiga hatua kubwa na kisha kuwahi kusimama mlangoni, akanizuia nisitoke kabisa mle ndani. Nilikuwa nimenaswa kusema ukweli, na hata wazo hilo la kwamba nilikuwa nimenaswa liliponijia, ndipo sasa akili yangu ilikwenda kwenye ule mkanda wa video ambao ulikuwa ndani ya mkoba wangu ambao nilikuwa nao begani mwangu. Sina lolote ambalo naweza kukueleza Tiga, lakini tunaomba uelewe kwamba hapa natimiza wajibu wangu mimi kama mwajiri wako, na kwa mujibu wa sheria za kazi ni kwamba kuanzia muda huu utakaokuwa chini ya ulinzi, ajira yako itasimama mpaka hapo itakapoamuliwa vinginevyo. Sulemani atakupatia barua rasmi kukutaarifu juu ya hilo na taratibu nyingine za kisheria zitaendelea. Mkurugenzi alizungumza vile kwa upole kabisa, lakini ilikuwa ni kwa sauti iliyokuwa na mkazo akisisitiza kabisa. Lakini si mmepata maelezo yangu jamani? Ni kwa nini tena Tiga Mumba? Tulia binti. Yule askari alizungumza vile kwa mara yake ya kwanza kabisa. Nilimgeukia na huku macho yangu yalikuwa yamenitoka pima kabisa. Nilimtazama kwa makini askari huyu. Alikuwa amevaa mavazi ambayo anavaa askari wa ngazi ya juu kabisa katika jeshi la polisi. Alikuwa ni mrefu na nahisi kabisa kwamba alikuwa katika umri wake wakati wa ujana. Alikuwa na sura ya kuvutia haswa askari huyu. Ilikuwa ni tofauti na askari wengine ambao siku zote wanakuaga na sura za mbuzi. Alikuwa amechonga ndevu zake vizuri katika staili ya Timberland ambayo mabrazamene wengi huwa wanaipenda sana staili hiyo. Sasa askari gani huwa ananyoa ndevu kwa staili ya Timberland? Jamani, hivi huyu alikuwa ni askari wa kweli kabisa ama ni miongoni mwa wale ambao wanamsaidia Martin Lundi muongo? Nilikuwa najiuliza tu maswali kama hayo msikilizaji, na nilimkumbuka vizuri kabisa yule askari wa kike ambaye aliacha kunikamata kule gesti usiku uliopita. Mkurugenzi, huyo sio askari wa kweli kabisa. Anaweza kuwa miongoni mwao. Usimruhusu kabisa ni kuanzia sasa na kuweka chini ya ulinzi kwa kosa la kutoroka mikono halali ya sheria ambayo ilikutaka uilisaidia jeshi la polisi katika swala la mauaji yaliyotokea Manyoni. Yule afisa wa jeshi la polisi alikuwa anazungumza bila kwa ukakamavu kabisa bila kujali mapingamizi yangu. Ni lini mimi nimetoroka mikononi mwa sheria? Huu ni uongo, ni uongo mkubwa kabisa. Nilikuwa na bwata vile na huku nilikuwa na haha mle ndani ya ofisi ya mkurugenzi, ili hali yule askari alikuwa amedhibiti vizuri kabisa njia yangu ya kutoroka. Lakini pia na kuweka chini ya ulinzi kwa kosa la kufanya vurugu zilizomsababishia mkuu wa wilaya ya Manyoni maumivu makali wakati ukiwa katika harakati za kukimbia mikono ya sheria huko Manyoni. Alikuwa anaendelea kunisomea tu makosa yangu huyu afisa wa jeshi la polisi ambaye kwa hakika nilimwona kwamba alikuwa ni muongo tu kama wale wengine. Miguu yangu iliniisha nguvu kabisa.
Nikajikuta nilikuwa na baba tu kwenye kiti. Yule askari akaninyanyua kwa nguvu kutoka pale ambapo nilikuwa nimekaa na kisha kuniongoza nje ya ofisi ile, na huku alikuwa amenishika mkono wangu kwa nguvu juu kidogo ya kiwiko changu. Oh Mungu wangu, hivi ndio kumaanisha kwamba huu ndio mwisho wangu kweli? Nilikuwa najiuliza vile tu msikilizaji. Huyu afisa wa jeshi la polisi aliniongoza kuniteremsha ngazi kuelekea ghorofa ya chini kabisa, ambako ndiko kulikuwa na uelekeo wa kutoka nje ya jengo hilo. Kwenye ngazi tulipishana na binti mmoja wa kampuni ya ufagizi ambayo inaitwa We Clean Office Cleaners, na ambayo ilikuwa na mkataba wa kufanya usafi na ufagizi katika ofisi yetu kwa muda mrefu. Nilijiona kama niliyekuwa ndotoni na sikuwa na ujanja. Mkono wake uliokuwa umenikamata ulikuwa imara kweli kweli na wenye nguvu, na niliongozana na huyo askari, na huku nilikuwa najaribu bila mafanikio kuilazimisha akili yangu inishauri ni hatua gani ambayo naweza kuichukua ili kusudi kujikomboa kutoka kwenye mtego ule. Lakini akili yangu bado ilikuwa inagoma kabisa kunipatia mawazo. Wafanyakazi wenzangu katika ofisi ile walikuwa wananichungulia kutoka kwenye milango ya vyumba vyao vya ofisi kwa wasiwasi ambao ulikuwa umechanganyikana na udaku. Nilizungusha macho na kumtazama tena huyo askari ambaye alikuwa amenikamata. Mimi nilikuwa ni mrefu kuliko wasichana wengi, lakini huyu bwana alikuwa ni mrefu zaidi, kwa sababu niliona kuwa kichwa changu kilikuwa kinaishia juu kidogo ya bega lake. Nilipata harufu ya marashi gari sana ya kiume kutokea kwenye mavazi yale ya kiaskari, na hapo sasa nilikuwa na hakika kabisa kwamba yule mtu hakuwa ni afisa wa jeshi la polisi kweli. Na hata kama alikuwa ni afisa wa jeshi la polisi wa kweli, basi alikuwa ni miongoni mwa wafuasi wa Martin Lundi na sio vinginevyo. Nifanye kitu gani sasa, Mungu wangu? Nifanye kitu gani? Nilikuwa najiuliza vile tu maswali katika akili yangu. Tulipofika mwisho wa zile ngazi, tulikata kushoto ambapo aliniongoza kufuata kijikorido kidogo ambacho hicho kilikuwa kimeelekea kwenye mlango mdogo wa dharura ambao ulitokea moja kwa moja kwenye sehemu ya kuegesha magari ndani ya uzio wa jumba hili la makumbusho. Mbele yetu upande wa pili wa ile korido, niliona kulikuwa na mfanyakazi mwingine wa ile kampuni ya kufanya usafi pale ofisini. Alikuwa ameinama tu anapiga deki. Kwa pale ambapo tulikuwepo niliweza kuona tu yale maandishi makubwa kwenye mgongo wa fulana yake ambayo yalikuwa yanaitambulisha ile kampuni ya usafi na ufagizi. Na hata pale ambapo tulipochukua uelekeo wa ule mlango mdogo wa dharura, na yule msichana aliinuka na kisha kubeba ndoo yake ya maji pamoja na mifagio yake maalum ya kupiga deki na kisha kuelekea kule ambapo tulikuwa tunaelekea sisi, na alianza kupiga deki ile korido ndogo ambayo tulikuwa tunaiendea. Tulizidi kuelekea kule mlangoni, na huku yule afisa alikuwa anaanza kuchomoa pingu kutoka kwenye mfuko wa suruali, na mimi nikaanza kuingiwa na uoga maradufu. Nilikuwa sijawahi kabisa kufungwa pingu hata siku moja katika maisha yangu yote, na sio siri msikilizaji. Yaani pingu ni bora uisikie tu kwa watu wakiitaja, lakini kuiona kwa macho inatisha na sio mchezo. Nilianza kutetemeka na huku miguu yangu ilikuwa inaniwia mizito kweli kweli kutembea kuliko kawaida. Tembea vizuri we mwanamke. Yule afisa wa jeshi la polisi alikuwa ananikemea na huku alikuwa ananivuta mkono wangu kwa mkono wake mmoja, ili hali ule mkono wake mwingine alikuwa anaweka pingu sawa. Na hapo sasa wote tulishtushwa na kishindo kikubwa. Yule mfagizi alikuwa akiinua ndoo yake ili kusudi kutupisha, lakini ghafla ile ndoo ilimponyoka kwenye mkono wake na kisha kuanguka sakafuni kwa kelele kubwa, na huku alikuwa anamwaga maji na kurusha sehemu yoyote. Alikuwa analoanisha miguu ya suruali yangu pamoja na miguu ya huyu askari. Nikaruka kwa mshtuko na huku nilikuwa natoa sauti ya uoga. Hali huyu afisa wa jeshi la polisi alikuwa anaropoka neno la kulani kitendo kile, naye alikuwa anaruka pembeni bila kuniacha na kutazama jinsi suruali yake ilivyokuwa imetota maji. Aliinua uso wake kwa hasira na kisha kumtazama yule mfagizi, na hapo hapo yeye pamoja na mimi wote tuliacha midomo wazi kwa butwa. Macho ya nyoka alikuwa ametupa ile mifagio yake, na sasa alikuwa ametuelekezea bastora kubwa ambayo hii ilikuwa inatisha kweli kweli, na huku alikuwa amekenua meno yake kwa ghadhabu. Yule afisa wa jeshi la polisi alikunja uso wake kwa hasira na mshangao, akanigeukia pale pale, akaona jinsi na mimi nilivyokuwa nimehamanika. Alimgeukia tena huyu mtu ambaye alikuwa na bastora mbele yetu. Kusema ukweli kabisa nilichoka. Yaani kumbe muda ule wote nilikuwa namtazama macho ya nyoka, lakini sikuwa nimemjua.
Nilipeleka macho kwenye ile fulana nyeupe ambayo alikuwa amevaa, ikiwa na maandishi aliyokuwa ameandikwa We Clean Office Cleaners kifuani mwake, na alikuwa amevaa suruali ya jinsi nyeusi ambayo ndio sare ambazo anavaa wale wafanyakazi wa ile kampuni ya usafi na ufagizi. Aise, hawa watu walikuwa ni kiboko msikilizaji. Wewe ni nani na unahitaji kitu gani? Mimi ni afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la polisi na nakuamuru uweke chini silaha yako upesi. Yule afisa wa jeshi la polisi alianza kumwambia vile huyu muuaji, na huku alikuwa ameinua mikono yake usawa wa mabega yake kuonyesha kwamba hakuwa na silaha. Alikuwa anaacha ile pingu yake ianguke tu sakafuni, lakini macho ya nyoka alimkatisha kikatili. Kaa kimya. Sitojali kabisa iwapo ni afisa wa ngazi ya mbinguni ama ardhini. Usipotii maelezo yangu anayokuambia, basi nakumaliza sasa hivi. Alikuwa anamfokea vile, na nilipoona wazi kabisa kwamba alikuwa hatani kwa kile ambacho alikuwa anazungumza, bila kujijua nikajikuta nilikuwa najificha mgongoni kwa huyo afisa wa jeshi la polisi, na huku nilikuwa najiuliza maswali kwamba kama huyu askari pia alikuwa ni mfuasi wa Martin Lundi kama ambavyo nilikuwa nafikiria, inakuwa vipi tena macho ya nyoka mtishie bastora kama hivi? Sikuwa na shaka kabisa kwamba mimi ndiye ambaye nilikuwa natakiwa pale na sio huyu askari. Nilipata wazo kwamba muda wote macho ya nyoka alikuwa ananisubiria pale ofisini, akijifanya kwamba naye alikuwa ni mfagizi na alikuwa anajua kabisa kwamba kuna siku ningetokea. Bahati leo ni kweli kabisa nilikuwa nimetokea na kukutwa na huyu askari. Kwa hivyo sasa akili ikanijia wazi kabisa kwamba huyu mtu alikuwa ni askari wa kweli na sio mfuasi wa Martin Lundi kama ambavyo nilikuwa nawaza mwanzo. Okay, sawa sawa, hakuna haja ya kugombana. Ni kitu gani ambacho unahitaji? Yule askari alikuwa anamuuliza vile swali macho ya nyoka kwa tahadhari kubwa kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama usoni. Namhitaji huyo mwanamke na sitaki uniingilia kabisa kwa chochote kile, kwa sababu sitasita kukumaliza. Macho ya nyoka alikuwa anafoka vile. Hapana, usimkubalie kabisa kwa sababu ni muuaji huyu. Nikaropoka vile kwa janziba, na huku nilikuwa namng'ang'ania mgongoni huyo askari. Kelele, malaya mkubwa wewe, hebu kuja hapa upesi. Macho ya nyoka alinikemea vile, na huku alikuwa ananiashiria nifuate kwa ile bastora yake. Sijajua unamtaka wa nini huyo binti kijana, lakini kile ambacho nataka nikwambie ni kwamba unafanya makosa makubwa sana. Huyo binti yuko chini ya ulinzi, unataka kumtorosha Nsilo banake? Mna mahusiano gani? Yule afisa wa jeshi la polisi alikuwa anamuuliza pale taratibu macho ya nyoka, na huku nilikuwa na uhisi mwili wake ulikuwa na kakamaa. Mimi sina uhusiano nao wowote ule. Huyo ni muuaji, namjua vizuri kabisa. Ndiye aliyeua kule msituni, lakini pia ndio anataka kunimaliza na mimi. Nilizungumza vile kwa sauti ya jazba kweli kweli kumwambia huyo askari, na huku nilikuwa namtazama macho ya nyoka kwa hofu kubwa kweli kweli. Nilijaribu kuangaza nyuma yetu kuona iwapo akina Suleimani wanaweza kutuona, lakini tulikuwa tumeshapinda kona, na hivyo watu wote waliokuwepo kule upande wa vyumba vya ofisi hawakuweza kabisa kutuona. Tulikuwa tumejinasa wenyewe katika kona ya muuaji. Afande, kaa chini na wabinti njoo upande wangu haraka. Macho ya nyoka aliamrisha vile tu, na huku nilikuwa namuona alikuwa anaukaza ule mkono wake ambao ulikuwa umeshikilia bastora, hali ya kuwa macho yake pia ya kuogofya yalikuwa yanatoa mng'ao wa chuki kubwa ndani yake. Sikuwa na shaka kabisa kwamba tukizidi kubishana tu basi ni kweli kabisa naweza kaua mtu. Huyu alikuwa ni muuaji wa kuzaliwa kabisa, sio kwamba alikuwa amejifunza ukubwani. Nilipokuwa namtazama nilipata hisia isiyokuwa na shaka kabisa kwamba alikuwa anatafuta sababu tu ya kuua mtu pale. Mimi chini sikai. Utafanyaje sasa? Yule askari wa jeshi la polisi alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya upole kabisa. Ilikuwa kwamba alikuwa anazungumza jambo la kawaida kabisa na mtu ambaye hakuwa ni hatari, na mimi nikazidi kuwa na woga. Atakuwa huyu afande, atatua sote, ni muuaji mkubwa sana, haogopi chochote huyu. Nilikuwa naropoka vile kwa woga. Pale pale sasa nikashuhudia kitu kama upepo kilikuwa kinapita kwa kasi kweli kweli, na bastora ya macho ya nyoka ilisambaratika sakafuni kwa kelele, kwa sababu yule afisa wa jeshi la polisi alirusha teke ambalo lilikwenda kuipangusa ile bastora kutoka mkononi mwake kama mzaha. Mimi na macho ya nyoka tukajikuta tulikuwa tumezubaa kwa kama sekunde hivi, wakati akili zilikuwa zinajaribu kuelewa kile ambacho kilikuwa kimetokea. Na kisha macho ya nyoka alikurupuka ghafla, na huku alikuwa anaunguruma kwa ghadhabu, Akairukia bastora yake ambayo ilikuwa imeanguka pale sakafuni. Lakini huyu afisa wa jeshi la polisi alikuwa amejiandaa vizuri kabisa, kwa sababu akamrushia teke la kifuani ambalo hili lilimtupa yule muuaji mpaka ukutani, na akajirusha kuiwahi ile bastora ya huyo muuaji. Macho ya Nyoka alijiinua haraka sana pale chini na kisha kujirusha miguuni kwa yule afande kabla hata hajaifika ile bastora, na watu wawili wakapiga mweleka mzito pale sakafuni. Sasa na mimi nikazinduka na nikaanza kupiga kelele. Nikiwa nimejibanza kwenye kona ya ile korido huku macho akiwa amenitoka pima. Nilikuwa nashuhudia wale wanaume walikuwa wanagaragazana pale sakafuni na kila mtu alikuwa anajaribu kumzuia mwenzake asiwahi ile bastora. Kwa pale ambapo nilikuwa nimesimama, niliona kwamba Macho ya Nyoka alikuwa amemlalia juu huyu askari, na huku alikuwa amenyoosha mkono wake kuiwahi ile bastora. Wakati huyo askari akiwa anavuta mkono wa Macho ya Nyoka usifike ile bastora, na wakati ule ule niliona kwa mkono wake mwingine alikuwa anajaribu kutoa bastora yake ambayo ilikuwa kwenye kiuno chake, lakini mguu wa Macho ya Nyoka ulikuwa umeubana mkono wa huyu askari, kwa hivyo ilimuia vigumu sana kufanikisha lengo lake. Hapo sasa ikanijia kumbukumbu ya lile tukio la kule msituni kati ya Macho ya Nyoka pamoja na yule mtu ambaye sikuwa namjua kabisa alikuwa anaitwa nani. Tukio lile nakumbuka kabisa lilipelekea huyo mtu kupoteza maisha yake. Kumbukumbu ile ikaniletea uoga mkubwa sana. Nikahofia wazi kabisa kwamba naweza kushuhudia tukio la namna kama ile. Ni kwa nini kifo kinifuate kila mahali? Nilikurupuka kutoka kwenye kona ile ya korido ambapo nilikuwa nimejibanza na kujaribu kuwaruka wale jamaa ili kusudi niwahi ile bastora. Na wakati huo yule muuaji alikuwa anajiinua akiwa anajaribu kuinuka, na miguu yangu ikamparamia kwenye ubavu wake, na mimi nikapiga mweleka mkubwa, na huku nilikuwa naacha yowe la uoga. Nilijiinua kwa kupepesuka na kuegemea ukuta, na huku macho yalikuwa anatazama huku na kule. Macho ya Nyoka alikuwa ameshainuka na huku alikuwa amekamata tena ile bastora yake, na sasa ilikuwa inamwelekezea usoni huyo askari ambaye alibaki alikuwa amepiga magoti pale sakafuni, na huku alikuwa anatweta. Alikuwa anamtazama kwa hasira. Niliona kwamba alikuwa hana ujanja askari huyu. Macho ya Nyoka hakutaka kabisa kuzungumza zaidi, na niliona kwamba alikuwa ameghadhabika kweli kweli kupita kawaida. Akili yake yote ilikuwa imemwelekea huyu askari kwa muda ule, na alikuwa hana habari kabisa na mimi. Alifyatua kitunza usalama cha ile bastora na uso wake ulimbadilika pale pale. Macho ya Nyoka alikuwa ameazimia kuua. Huku nikiwa nimetubwa macho na moyo ukinipiga kwa woga, nilinyakua ile ndoo ya bati ambayo alikuwa akiipigia deki na kisha kumpiga nayo kichwani kwa nguvu zangu zote, na huku nilikuwa natoa kelele kwa hasira ambayo ilikuwa imechanganyikana na uoga. Macho ya Nyoka alitoa mgono hafifu na miguu yake ikamlegea pale pale, na huku bastora ilikuwa inamtoka mkononi na damu ilikuwa inamchuruzika kutoka upande wa kichwa chake pale pigo langu lilipokuwa limetua. Haraka sana huyu afisa wa jeshi la polisi akaruka na kisha kumshindilia ngumi ya taya ambayo hii ilimpeleka chini mzima mzima. Na wakati ule ule kelele za wafanyakazi wenzangu pale ofisini zikanijia, na huku wengine walikuwa wanaanza kuja eneo lile ambalo tulikuwepo sisi, na huku walikuwa wamejawa na udadisi mkubwa kujiuliza ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Nilibaki nilikuwa natazama kwa uoga wakati ule afisa wa jeshi la polisi alikuwa anamnyanyua Macho ya Nyoka ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amepumbazwa na mapigo yale, na kumbandika ile pingu ambayo ilikuwa nifunge mimi mkono mmoja na kumgeuza kwa nguvu kimgogo mgongo ili kusudi amfunge na mkono wake wa pili kwa nyuma. Lakini hilo lilikuwa ni kosa. Macho ya Nyoka aligeuka na pigo zito kweli kweli ambalo mpaka sasa siwezi kabisa kujua kama lilikuwa ni ngumi ama ilikuwa ni teke ama ilikuwa ni kiwiko cha mkono. Kile ambacho niliona mimi ni kwamba huyu afisa wa jeshi la polisi alitoa yowe na huku alikuwa anajipinda kwa maumivu makali na kupepesuka. Pale pale tena Macho ya Nyoka akaruka na kisha kumtandika teke la kichwani ambalo hili lilimpeleka mpaka ukutani kwa kishindo yule askari. Nilipiga kelele za uoga, na pale pale wale wafanyakazi wenzangu pamoja na wale wafanyakazi wengine wa ile kampuni ya usafi walitimua mbio kurejea kule ambako alikuwa ametoka, na huku kila mmoja alikuwa anapiga kelele kivyake. Macho ya Nyoka akaruka hatua mbili za nyuma nyuma na kisha kunigeukia mimi, na huku alikuwa ananionyesha kidole kwa hasira bila kuzungumza neno. Na katika macho yake niliona kama vile mtu aliyekuwa anajiapiza kwamba lazima nife kifo cha mateso makali. Na kisha aligeuka na kutimua mbio kutoka nje ya jengo lile kwa kutumia ule mlango wa dharura ambao tulikuwa tunaelekea hapo awali. Don't move, nikukute hapa.
Yule afisa wa jeshi la polisi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ananyosha kidole chake kuniambia hivyo, na huku alikuwa anakwapua ile bastola ya macho ya nyoka na akatoka mbio kumfuata yule muuaji. Alikuwa anampiga kelele kwamba simame. Mimi kwani nilizubaa pale? Ha. Niliweka begi langu mgongoni na kisha kuanza kukimbia mbio kuelekea upande wa lango kuu la kuingilia na kutokea ndani ya jengo hilo. Nilikuwa napuuza kabisa ile amri ya huyu afisa wa jeshi la polisi eti nisiondoke. Mazingira yalikuwa yaeleweki, na mimi sikuwa tayari kabisa kuhatarisha maisha ya usalama wangu zaidi katika mazingira kama yale. Sulemani Kondo akanipigia kelele kwamba nisikimbie, lakini mimi sikumjali kabisa. Niliendelea tu kutimua mbio. Mkamateni huyo, mkamateni huyo, asikimbie huyo, mkamateni. Sulemani Kondo alikuwa anapiga makelele na nikaona wafanyakazi wenzangu pamoja na baadhi ya wale wafanyakazi wa ile kampuni ya usafi ambayo macho ya nyoka alikuwa amefanikiwa kuipenyeza ili kusudi iweze kunivizia pale ofisini, walikuwa wanatanda mbele yangu na kunizibia njia ili kusudi wanikamate. Tiga usikimbie, Tiga usikimbie, hii ni kwa usalama wako. Sulemani Kondo alikuwa ananipigia kelele na huku alikuwa anahangaika kunikimbilia kwa taabu kutokana na mwili wake kuwa mzito. Kusema ukweli kabisa nilipagawa. Niligeuka na kisha kutaka kurejea kule ambako nilikuwa nimetokea. Nako nilikuta kulikuwa na baadhi ya wafanyakazi walikuwa wametengeneza kama ukuta. Nilichanganyikiwa kabisa. Jasho lilikuwa linavuja na moyo ulikuwa unakwenda kasi kuliko ilivyokuwa kawaida. Nilikuwa ni kama chui ambaye amezingirwa na wawindaji waliokuwa na hasira kali. Nilimgeukia Sulemani Kondo. Nikaona alikuwa ameungana na mkurugenzi wa kinikodolea macho. Tiga, usifanye tena kosa kama hilo. Uko chini ya ulinzi. Utazidi kujiweka kwenye mazingira mazito mwenyewe. Sulemani Kondo alikuwa anazungumza bila kwa kunipigia kelele. Na hata pale Sulemani Kondo alipomaliza kauli yake, nilisikia mlipuko mkubwa wa bastola kutokea kule nje ambako yule afisa wa jeshi la polisi alikuwa anakimbizana na macho ya nyoka, na huku vilio vya woga vilikuwa vinatawala mle ndani kutoka kwa wafanyakazi wenzangu. Sikutaka kabisa kusubiria kujua ni nani aliyekuwa amepigwa risasi huko nje, kati ya yule askari ama yule muuaji ambaye nilikuwa nimempachika jina la macho ya nyoka. Nilikuwa mtungi mkubwa wa maua ambao ulikuwa pale kwenye korido kama sehemu ya mapambo ya ofisi ile, na kwa nguvu zangu zote nikautupia kwenye dirisha kubwa la kioo ambalo hili lilikuwa karibu yangu pale, na kisha kulipasua vibaya, likaacha uwazi mpana sehemu ile ambayo ilikuwa na kioo. Kelele zilikuwa zimetawala mle ndani, na mimi nikajitupa nje ya dirisha lile na kuangukia nje ya jengo ambako huko nilijiinua haraka sana na kutoka mbio. Nikajipenyeza kwenye uzio wa nyuma wa jengo hilo ambao ulikuwa umetengenezwa kwa aina ya miti kama vile michongoma, na kutokea kwenye eneo la wazi kabisa ambalo lilikuwa limetapakaa majani ambayo yalikuwa yanatunzwa vizuri. Nilikuwa nazidi kutimua mbio na huku akili yangu ilikuwa inanizunguka bila kujua ni kwa sababu gani nilikuwa nimeamua kufanya kama vile na ni nini ingekuwa ni matokeo yake. Lakini kile ambacho nilikuwa najali mimi ilikuwa ni kuwa mbali kabisa na eneo lile ambalo lilikuwa limeshaingia walakini kuhusiana na usalama wangu. Nilikimbia na huku nilikuwa najipenyeza kwenye uzio mwingine wa miti na kutokea kwenye mtaa mmoja mfupi uliokuwa kimya kabisa. Nilihaha kwa muda mrefu nikiwa naangaza kulia na kushoto, na kisha nikachomoka kwa kasi kuelekea kushoto kwangu, na nilikutana na barabara nyingine ya lami ambapo huko pia nilikutana na njia panda. Nilitimua mbio kuelekea kulia na huko magari yalikuwa yananipigia honi, na nilikuwa nasikia msuguano wa tairi za gari wakati zikifunga breki kwa ghafla. Lakini mimi sikugeuka nyuma wala sikupunguza mwendo. Nilikuwa natoka kasi kweli kweli. Niliibukia katika eneo ambalo nilikuwa nalijua vizuri kabisa, ambalo nililiona jengo la International House likiwa kulia kwangu. Nilikunja kushoto kwenye makutano ya ile barabara ambayo nilikuwa nimetoka nayo na ile ya kuelekea kule kwenye ile jengo la International House na Holiday Inn, na kuanza kutembea kwa mwendo wa barabara, na huku nilikuwa nakimbia kidogo kidogo nikiwa nachukua uelekeo wa jengo la PPF Tower. Jasho lilikuwa linanitoka vibaya mno katika mwili wangu, na sina haja ya kukuambia jinsi moyo wangu ulivyokuwa unanipiga. Nilikuwa na wasiwasi uliopitiliza, lakini sikugeuka nyuma wala sikupunguza mwendo. Nilikuwa natoka kasi kweli kweli. Miguu yangu ilikuwa inatetemeka mno na nikahisi maumivu makali kweli kweli katika sehemu ya juu ya mkono wangu wa kulia. Nilipojitazama nikaona kwamba nilikuwa nimejichanja na kipande cha kioo pale ambapo nilipokuwa nimeruka dirishani, Kioo kilikuwa kimeshana kidogo mkono wa lile koti langu gumu la jinsi. Kwa kiasi kikubwa kabisa lile koti lilipunguza makali ya kile kioo, kwa sasa kupunguza ukubwa wa lile jeraha ambalo lilikuwa linatoka damu kidogo, lakini hilo niliona kwamba lilikuwa ni swala dogo tu kwangu. Niliangaza huku na kule, na kila muda nilikuwa nafikiria kwamba muda wote kuna mtu nitasikia alikuwa anapiga kelele kunitaka nisimame, ama akiwapigia kelele wapita njia wengine kwamba wanikamate, lakini hilo halikutokea. Nikalipita duka la Imara Seko na kuongeza kasi kuelekea barabara kubwa ya Azikiwe. Hatua kadhaa mbele yangu niliona kulikuwa na daladala kubwa aina ya Isuzu. Ilikuwa inasimama kwenye makutano ya ile barabara ambayo nilikuwepo mimi ya Azikiwe kuelekea posta ya zamani. Na kondakta akanipigia kelele kuniuliza iwapo nilikuwa nasafiri. Kwa rangi ya mstari wa lile basi, niliona kabisa kwamba lilikuwa linafanya safari zake kati ya Mwananyamala na posta. Sikufikiria zaidi, nikampungia mkono konda kwamba nisubirie, na huko nilikuwa naongeza mbio zaidi. Kwa wakati ule basi lolote lingekuwa mwafaka kwangu. Niliparamia hilo basi kwa pupa, nalo likaondoka kwa kasi katika eneo lile na kuelekea maeneo ya posta ya zamani. Na huku ile kondakta alikuwa anashangilia na kurukaruka pale mlangoni, na mimi nilikuwa najibwaga kwenye kiti nikiwa na tweta, na huku nilikuwa najifuta jasho kwa mkono wa koti langu. Tulipofika katika eneo la posta ya zamani, nilipatwa na kihoro mara baada kuona tulikuwa tunasimamishwa na askari wa usalama barabarani. Niliangaza huku na kule, nikaona magari yote yaliyokuwa pale barabarani yalikuwa yamesimama. Yalikuwa yamefanya foleni kuwa kubwa sana. Kusema kweli kabisa, nilichanganyikiwa vibaya mno. Niliinuka na kisha kutaka kuteremka, lakini konda kanizuia. Alikuwa ananiuliza kama nataka kuwalipisha faini ya shilingi 50,000 kwa kuteremsha abiria sehemu isiyo na kituo, na tena mbele ya askari wana usalama. Kwa sasa ikabidi niketi kwenye kiti, na huku akili yangu ilikuwa inazunguka. Nilikuwa najiuliza kwamba ina maana huu ndio ulikuwa ni msako kwa ajili yangu ama namna gani? Nilitoa kichwa nje ya dirisha na kutazama kule mbele ambapo tulikuwa tunaelekea. Mwili wangu ulikufa ganzi mara baada ya kushuhudia askari wa jeshi la polisi zaidi ya 6 walikuwa wameshikilia bunduki SMG, walikuwa wametanda mbele ya barabara. Baina yao walikuwepo askari wa usalama barabarani pia. Hapa nimekwisha. Nilimgeukia konda na kisha kumuuliza kwa sauti ambayo nilishindwa kabisa kuamini kwamba ilikuwa ni yangu. Vipi konda, kuna kitu gani? Mbona tumesimamishwa hapa barabarani, kuna kitu gani? Nilikuwa namuuliza pale swali konda. Konda akanitazama kwa muda kabla ya kuniuliza. Anti, vipi una haraka sana nini? Alikuwa anauliza pale swali konda. Nilimtazama kidogo na kisha nikapeleka uso wangu pembeni asije akanishika sura halafu akaja kuniletea matatizo hapo baadaye. Kuna msafara wa wenye nchi wanapita hapa dadangu. Yule konda alizungumza pale mara baada kuona kwamba sikumjibu hapo awali, na kisha akaongeza kuzungumza zaidi. Na hii ndio Tanzania dadangu. Kwa namna hii mtu atampatia nini? Hakubali kabisa kuacha madaraka. We watu wote tunasimamishwa ili kusudi mkuu apite bwana. Hata ingekuwa mimi siachi kabisa ngazi mwanangu. Abiria waliangua kicheko mara baada ya kuona kuzungumza vile, na mimi nikabaki nilikuwa nimedoa tu, na huku nilikuwa nahisi moyo wangu alikuwa ananipiga kwa nguvu, na kwa hakika nilikuwa nimeshikwa na uoga mkubwa mno. Na kumbe ulikuwa ni msafara wa kiserikali ndio ulikuwa unapita, na ndio maana gari nyingi zilikuwa zimesimamishwa pembeni. Nilishusha pumzi za faraja kwa sababu nilijua kabisa kwamba kama ule msako ungekuwa ni kweli ni kwa ajili yangu mimi, basi nisingekuwa na namna yoyote kwa ajili ya kujiokoa. Na kumbe bwana, haukuwa ni msako kwa ajili yangu. Ilikuwa ni msafara wa kiongozi mkubwa wa serikali ndio alikuwa anapita. Muda si mrefu ni kweli kabisa ving'ora vilianza kusikika na msafara mrefu wa magari ya kifahari ambayo hayakuwa na shaka kwamba ni magari ya serikali ulianza kupita, na sisi tukaruhusiwa kuendelea na safari yetu. Muda mfupi baadaye nilitamaki kweli kweli kuona kwamba lile basi lilikuwa linakunja kuelekea maeneo ya feri badala ya kule posta ya zamani kama ambavyo nilikuwa nimetarajia, na kumbe lilikuwa ni basi la Mwananyamala kuelekea kivukoni. Hii ilikuwa ni mbaya zaidi kwangu kwa sababu nilikuwa nataka nipotee katika eneo hilo la mjini haraka iwezekanavyo. Sasa hii ya kukunja kuelekea tena kivukoni, si ndio nitazidi kujizamisha ndani ya mji kabisa na kukamatwa?
Nilikuwa nataka nimpigie kelele Konda kwamba niteremshe pale pale. Niliamua kutulia tu kufuata safari ya gari hili. Nilipofika kivukoni niliteremka mara baada ya kuona lile basi lilikuwa linaendelea kusubiri abiria wajae, ndio lianze safari ya kuelekea sasa huko Mwananyamala. Niliamua kutafuta basi lolote ambalo litaweza kunitoa katika maeneo yale ya mjini na kunirejesha Uswahilini ambako ningeweza kupotea kirahisi. Ingawa sikuwa na wazo nielekee wapi haswa, lakini nilikuwa nataka nitoke tu maeneo ya mjini kwa posta. Nilianza kuangaza huku na kule pale kituoni kutafuta basi lolote ambalo hili lilikuwa liko tayari kuondoka katika eneo lile. Wakati niliposhtuka kwa kihoro mara baada kuona umma wa watu walikuwa nakuja mbio mbio kana kwamba walikuwa nakimbiza mwizi hivi. Moyo ukaripuka kwa uoga mkubwa kweli kweli. Nini tena jamani? Wananikimbiza ama ina maana kwamba wameshanijua? Nilianza kukimbia kidogo kidogo, na huku akili zangu zilikuwa zinazunguka kwa uoga na mwili ulikuwa unaingia baridi. Lakini sasa mbona walikuwa nakimbiza kimya kimya? Na hata pale ambapo nilikuwa najitahidi kukimbia kwa wasiwasi na uoga mkubwa, nilikuwa nashuhudia wale watu walikuwa wananipita bila hata kunijali, na badala yake walikuwa wanaendelea kutimua mbio kuelekea mbele zaidi. Ni kitu gani kilikuwa kinaendelea maeneo haya? Nilikuwa najiuliza vile maswali. Niliendelea tu kukimbia na huku nilikuwa naangaza huku na huku. Nilikuwa najaribu kuwatazama wakimbiaji wenzangu kwa mshangao mkubwa, nisijue kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Na kumbe walikuwa nakimbilia pantoni ili kusudi wavuke kuelekea upande wa pili wa Kigamboni. Aisee, nilijiona ni mwehu kweli kweli. Na mimi si nikakaza msuli na kutimua mbio kwa nguvu zangu zote kukimbilia lile pantoni. Nikaliwahi nikiwa miongoni mwa watu wa mwisho kabisa, na muda sio mrefu ile pantoni ikauacha ukonga wa bahari na kuanza safari kuelekea Kigamboni. Nilijiegesha kwenye kona moja mle ndani ya pantoni, nikajikunyata na kulitazama jiji la Dar es Salaam vile ambavyo lilikuwa linarudi nyuma taratibu, wakati ile pantoni ikiwa inakata maji kuelekea upande wa pili wa bahari ya Hindi, yani huko Kigamboni. Mwili wote ulikuwa unaniuma kusema kweli. Miguu yangu ilikuwa inanivuta kuliko kawaida. Nikiwa ndani ya pantoni nilitoa kitambaa changu na kisha kujifunga kichwani. Nikazificha kabisa zile nywele zangu za rasta. Niliteremka upande wa pili wa Kigamboni na kujiunga na msururu mrefu wa wasafiri wenzangu kuelekea katika kitongoji kile cha Kigamboni. Sikuweza kabisa kuiruhusu akili yangu itafakari matukio ya asubuhi ile, kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba ningeweza kulipuka wazimu ghafla. Nilipitia kwenye maduka ya pale karibu na kipando cha pantoni, nikanunua nguo mbili tatu za kubadilisha, kwa sababu zile nguo zangu zilikuwa zimeanza kutoa harufu ya jasho. Na pia nilikuwa najua kabisa kwamba kufikia sasa nilikuwa najulikana hata kwa nguo zangu ambazo nilikuwa nimevaa. Kwa hivyo sasa hata polisi wangekuwa na msaka mwanamke aliyevaa suruali na koti la jinsi, kijitopo chekundu kwa ndani, lakini pia akiwa amesuka nywele katika mtindo wa rasta. Na kwa sababu bado nilikuwa na pesa za kutosha kwenye begi langu, nikanunua nguo kadhaa za kubadilisha pamoja na kuongeza begi jingine dogo ambamo niliweka zile nguo zangu mpya. Niliingia kwenye duka la dawa na kisha kununua dawa ya kidonda, bandeji pamoja na mswaki na dawa ya meno pia. Na kisha nikakodi taxi na kumwambia dereva nipeleke kwenye nyumba nzuri ya wageni ambayo imetulia huko Kigamboni. Akanipeleka kwenye nyumba moja ya wageni ambapo huko niliafikiana naye kwamba ilikuwa imetulia. Nikajiandikisha kwa jina la Nuru binti Shwaeji. Nilikuwa ni chumba cha self contained kwa muda wa siku 3. Kazi yangu nilijiandikisha kama ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya sayansi ya bahari cha Zanzibar. Sababu ya ujio wangu hapa Kigamboni, niliandika kwamba ni juu ya mwenendo wa pwani ya Kigamboni. Maelezo yote nilikuwa najua kabisa kwamba ilikuwa ni upuuzi na uongo mtupu. Lakini kwa yule jamaa wa mapokezi ilikuwa ni vigumu sana kujua kwamba ulikuwa ni uongo, ambaye alionekana wazi kabisa kwamba hakwenda shule kiasi cha kuweza kuelewa mambo kama yale na kuyatilia maanani na kuyafuatilia. Nilijifungia chumbani kwangu na kuelekea moja kwa moja bafuni ambako nilioga kwa muda mrefu kweli kweli, na kisha niliosha na kufunga kidonda changu ambacho nilikuwa nimeumia, na kisha nikauchapa usingizi mzito. Jambazi la uawa na pingu mkononi.
Hicho kilikuwa ni kichwa cha habari ambacho kilikuwa kimechukua uzito wa juu kabisa katika moja ya magazeti ya kila siku ambayo huwa yanatoka jioni. Moyo wangu uliniripuka kweli kweli na kuanza kunienda mbio. Na huku nilikuwa nashuhudia lile gazeti likitetemeka kwenye mikono yangu wakati nilikuwa nakodolea macho na kutoamini kabisa kichwa kile cha habari. Je, ni kitu gani kitaendelea? Dada yetu Tiga yuko Kigamboni katika nyumba ya kulala wageni. Ataendelea kuwakimbia watu wanaomsaka mpaka lini? Hatima yake itakuwa vipi? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Simulizi inaitwa Ndani ya 18.